Jamani, mbona makelele saa hizi?
Sikia Masozi, mi sina shida na wewe. Shida yangu mimi ni mzee Kamba Tatu uliomficha humu ndani.
Ukaka vipi?
Unasemaje wewe?
Ina maana mimi nitakuwa ni mtu wa aina gani wakati najua kabisa hali ya kuwa yule ni muuaji, alafu nimvumbike ndani kwangu? Ni kweli?
Nisikilize, mimi nimeshafanya uchunguzi wangu na najua mzee Kamba Tatu yuko humu ndani. Nakumbuka mzee Kamba Tatu ni mhalifu. Mzee Kamba Tatu amemuua mdogo wangu. Masozi, wewe unashirikiana naye? Naomba ruhusa ya kumtafuta mzee Kamba Tatu ndani.
Odi. Odi. Shikamoo dada.
Marahaba.
Damasozi, mimi nina shida. Kule nyumbani kuna matatizo. Kuna watu walikuja wakasema eti babu yangu mimi kaua. Na babu mwenyewe amekimbia, sijui hata amekimbilia wapi. Na mbaya zaidi, leo Jumanne kaja nyumbani kanitishia kweli, na akasema mimi na babu atatufanya kitu kibaya. Sasa sijui ataanza na babu au ataanza na mimi.
Kuhusu hilo mimi sina wakanalo, lakini nimeyasikia tu mtaani, lakini mimi sikuyafanyia kazi. Umeona? Na kuhusu huyo kaja kutishia masuala kuua, hawezi kufanya hivyo. Msia, ondoa hofu. Yaani mtu mauaji juu ya mauaji, uongo. Hawezi kufanya hivyo. Kakutishia ili mradi utoe siri za babu yako kama unajua alipo.
Damasozi, yani amenisukuma mpaka nimedondoka chini. Alikuja na hasira. Yule alivyokuwa vile anaweza mimi akaniua.
Pole sana. Ila wewe ondoa hofu. Umenielewa? Usiwe na wasiwasi, hakufanyii kitu chochote.
Damasozi, mimi hapa babu ameondoka hata hajaniachia hela ya kula. Alafu toka juzi mimi sijala.
Oh. Sasa naweza kukusaidia, wafikiri siwezi, lakini tatizo liko hapa. Babu yako ni mhalifu na yoyote atakayezingira pale maeneo ya kwenu ataonekana ni mhalifu. Umeona? Lakini sikatishi tamaa. Mimi nitafanya vyovyote vile ili niweze kukusaidia wewe. Sawa? Usijali.
Sijui atanipita wapi. Maana yule alivyoondoka alikuwa anakuja kama njia za huku.
Nimesema hivi, ondoa hofu. Hawezi kufanyia chochote, kaja kukutishia ili uongee tu babu yako yuko wapi kama wewe unajua. Sasa wewe pita tu njia hii. Nenda, usichelewe. Unajua kesho unaenda shule wewe. Basi wa nyumbani. Mimi nitakufanyia mazingira yote yale.
Sawa. Sawa dada, mimi naondoka.
Lakini ndio usisahau chakula, mimi sijakula.
Sawa.
Ada Masozi, kwaheri.
Sawa.
Maisha yangu yamebadilika sana. Kiukweli sijui hata kesho yangu. Yaani mimi nimekuwa naishi maisha ya ajabu sana. Kula yangu imekuwa ya shida. Pia hata kutembea huko njiani pia nimekuwa natembea kwa shida. Maana sielewi hata maadui zangu wako wapi.
Mungu mdogo wangu. Maana nilikuita mdogo wangu maana kama nikusikia wewe mwanangu. Sasa hivi mambo yamekuwa ni magumu. Sio kwamba sisi tukusaidia au mimi sikukusaidia. Jumanne kaja hapa, kabwata, mapanga, kapiga kelele sana hadi kanitisha. Tena anadai kuwa mimi ni afisa wahalifu. Kwa hiyo unavyoendelea kuja hapa na watu wanavyokuona wananichukuliaje? Na mimi hilo ndilo tunalozuia lisitokee. Lakini mimi msaada nimekuahidi nitakusaidia.
Damasozi, ina maana na wewe unataka unitenge? Ina maana unataka wewe kama wanakijiji wengine? Tambua mimi sina msaada mwingine. Mimi nilikuwa nikiishi na babu tu. Mamangu mimi alifariki muda mrefu. Hapa nilipo sina msaada mwingine dada Masozi. Wewe ndio kimbilio langu.
Usiseme hivyo. Nimeshukuru kwa kusaidia. Lakini unakuwa kama hauko sawa. Tumbo lako ni kubwa hivyo. Tuliache hilo. Nachotaka kusema ni hivi. Mimi hapa kwangu sisi. Unaelewa? Maana unapoendelea kuja unazua mambo mengi. Sasa mimi kama nilikuahidi nitakusaidia, sitaacha kukusaidia. Nitakusaidia. Lakini najua nitakusaidiaje. Unaelewa? Vyovyote vile mimi msaada kwangu nitaupata. Ila kwangu usifike.
Sawa Damasozi, nimekuelewa. Mimi naenda.
Sawa. Kama ulivyomsikia mjukuu wako Jumanne, hili jambo kashalivalia njuga. Wewe toka tu, salama upo. Umenielewa? Na mimi sio kwamba sio kusaidia, natamani kusaidia vizuri sana. Lakini sasa ugumu ndio huu unavyouona. Mambo yamekuwa ni magumu, tunafanyaje? Mimi usiku naweza kusaidia, sikatai. Ila mchana ni mgumu. Watu wanaweza kapita ghafla wanakukuta. Tunafanyaje? Mzee Kamba Tatu, nilikuwa nakuomba kwa mchana ujitafutie sehemu yoyote ya kuingiza kichwa chako. Unusuru maisha yako ndugu yangu. Tuko pamoja kwa lolote lile. Ila mimi nitakusaidia kwa usiku tu, narudia tena.
Masozi, mpaka hapo umeshatenda msaada mkubwa sana kwangu. Inanipasa nikushukuru. Ila naomba sasa, umesema nije hapa usiku. Usiku huo wa saa ngapi ili wewe uwe salama na mimi niwe salama?
Nilikuwa nakuomba uje kama saa 5. Saa 5 ni muda mzuri. Kila mtu atakuwa kashalala.
Sawa.
Wewe ukija usiingie na mlango huu. Wewe pitia mlango wa nyuma, Ukigonga tu mimi nitakuwa macho, silali mpaka nijue wewe ushafika nyumbani.
Sawa, ila naomba kitu kimoja. Umemsikia mjukuu wangu akiongea kwamba ana siku ya tatu ajala. Hivyo basi naomba hili nalo ulifikirie wakati mimi naondoka hapa mchana huu.
Usijali kuhusu hilo, nimemwahidi nitamsaidia kwa hali na mali. Sasa wewe,
Ninatoka bwana.
Ah, Baba J. Da, shwari. Da, kama kawa mshikaji. Da. Sijui hata nianzie wapi mshikaji wangu. Umenisikia sasa? Kwa taarifa za chini chini, Masozi ndo anamficha yule mdingi pale.
Masozi? Nyie mna uhakika gani na hizi taarifa?
Sisi hatujafika eneo la tukio. Ila sasa Waswahili washasema panapofuka moshi basi jua chini kuna moto.
Huyu alikuwepo?
Ni kweli ni kuwepo.
Eh?
Ni kweli.
Sasikia mdogo wangu. Sawa, nashukuru kwa msaada wenu, kwa jinsi nilivyopambana kwa kijana wenu, kwa rafiki yenu. Ila sasa maswala ya Masozi niacheni mimi. Mzee Kamba Tatu nitampata na Masozi atanieleza kwa nini kamficha mzee Kamba Tatu.
Haina noma. Si taarifa tushakufikishia ndo kama hivyo. Ila alifanyie kazi bro.
Masozi! Masozi! Masozi!
hey, jamani, mbona makelele saa hizi?
Sikia Masozi, mimi sina shida na wewe. Shida yangu mimi ni mzee Kamba Tatu uliomficha humu ndani.
Ukaka vipi?
Unasemaje wewe?
Ina maana mimi nitakuwa ni mtu wa aina gani wakati najua kabisa hali ya kuwa yule ni muuaji, alafu nimvumbike ndani kwangu? Ni kweli?
Nisikilize. Mimi nimeshafanya uchunguzi wangu na najua mzee Kamba Tatu yuko humu ndani. Nakumbuka mzee Kamba Tatu ni mhalifu. Mzee Kamba Tatu amemuua mdogo wangu. Masozi, wewe unashirikiana naye? Naomba ruhusa ya kumtafuta mzee Kamba Tatu ndani.
Ruksa, ingia ndani ukamtoe mzee Kamba Tatu.
Tulia. Sikia Masozi, bado hujaniweza. Na usishindane na mimi Masozi, unajua. Na mimi nikiamua jambo langu muda wote mimi nalifanya. Kwa wewe umemficha mzee Kamba Tatu, mimi nitakuja kwa muda wangu. Na wewe pia ni mtumiwa wangu.
Aliyekufikishia ujumbe ni muongo.
Achana na mimi Masozi bwana. Wewe pia utakuwa mtumiwa wangu.
Jamani, haya mambo yakoje? Kutoka kwa Moza yamerudi kwangu mimi tena. Ndio mimi mtuhumiwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, leo nimeamua mimi kuja mwenyewe. Huu ni mwezi na nusu, lakini sijaona dalili yoyote, sijaona utendaji wenu wa kazi wowote mwenyekiti. Tunaishi vipi hapa kijijini?
Jumanne, labda tu nikutoe wasiwasi. Ili swala lako tumelishalifikisha kwenye vyombo vya sheria na jeshi la polisi hivi tunavyoongea lipo kwenye kazi yake. Linafanya uchunguzi ili kupata ufumbuzi wa hili jambo. Akamatwe yule mtu afikishwe kwenye vyombo vya sheria. Sawa.
Kwa hiyo mimi ninachokusii kuwa na moyo wa subira. Wewe umekuja hapa unataka haki yako, basi haki itatendeka. Yaani kuwa na moyo wa subira nakusii sana. Kila kitu kitaenda sawa. Kama tumefikisha kule, basi mambo yote yataenda sawa. Wala hata usijali.
Mwenyekiti, unajua nyinyi ni wanasiasa mna maneno matamu sana. Yaani maneno yenu wanasiasa yale yale ya kuombea kura, yale kwenye majukwaa. Maneno mazuri, maneno matamu, huku jambo linazidi kufunikwa, linafunikwa. Mwenyekiti, na maana huyu mzee anashindwa wenyewe kumkamata huyu. Mzee ana nguvu gani yule? Na maana unashindwa wewe na sungusungu wako, wewe si una sungusungu. Unashindwa kuandaa jeshi lako la sungusungu kumtafuta huyu mzee.
Yaani si nikwambie nini unielewe. Yaani kila nitakachokiongea yani kama narudia tu ni yale yale. Jumanne, mimi nakusii kila siku kuwa na moyo wa subira. Swala tumeshalifikisha kule, litaenda sawa. Kama nilivyokuambia awali, serikali ina mkono mrefu. Hata ufanyeje, utakukamata tu, utakurudisha sehemu husika. Kwa hiyo wewe ni jambo la kutulia kwanza, usikilizie serikali itafanyaje.
Leo nimekuja vizuri, ila siku nyingine nitakuja kivingine. Kama nyewe mmeshindwa mwenyekiti, ili swala mimi nilimalize mwenyewe.
Huko unakuelekea sio kuzuri sasa. Wewe ni ndugu yangu, sitaki kukuona unaingia njia mbaya. Ndio maana mimi nimelifikisha kule, au serikali yetu ya kijiji imefikisha kule, kwa sababu ili haki itendeke. Au na wewe unataka uende ukatumikie kifungo ndugu yangu kwa sababu ya hasira, jazba? Mimi mwenyewe nina uchungu sana kwa sababu pia yule ni ndugu yangu. Basi subiri haki itendeke. Mimi ninachokuomba usiwe na hasira, vumilia, mambo yataenda sawa. Au sio ndugu yangu?
Mwenyekiti, fanyeni hili swala. Mimi siku nyingine nikija hapa basi nakuja kivingine.
Tumeshalikabidhi kule, kila kitu kitaenda sawa. Wewe usiongee maneno mengi sana.
Rafiki zangu, kiukweli nasikia taibu kukaa mbele yenu. Nimekuwa binti ambaye sistahili hata kuwa kwenye maisha haya. Nimefanya mambo mengi mabaya sana. Nimefanya mambo mengi mabaya sana kwenye jamii. Nimepoteza maisha ya watu kwa sababu ya upumbavu wangu. Nimempoteza babu yangu kwa sababu ya ujinga wangu. Naishi leo maisha ya kutangatanga ni kwa sababu ya upumbavu wangu. Kula yangu sijui. Hata kulala kwangu kumekuwa kwa shida sana. Maana wanakijiji pia wananisakama mimi. Mimba nayo hali kadhalika ndo kama hivi inavyopanda. Na hata sijui huyo mtoto nikijifungua nitamhudumia na kitu gani. Hali kadhalika mimi sina kitu cha kula. Bado nipate huyu mtoto, nitaishi maisha gani rafiki zangu? Leo nimekuja kwenu, naombeni msaada wenu rafiki zangu. Usinihukumu kwa mabaya niliyoyafanya. Angalieni mnanisaidiaje.
Moza rafiki yangu, mambo yote unajitakia wewe mwenyewe. Ungesema ukweli, sidhani kama ungekuwa unateseka kama unavyoteseka sasa hivi. Eka mambo wazi tu, upate kusaidika.
Moza, unataka kuniambia mpaka leo hujamtaja mwenyewe ujauzito? Mbona tushangaza si wanawake wenzio? Eka jambo wazi uweze kusaidika.
Rafiki zangu, nilitegemea nikija kwenu mimi nitapata ushauri mzuri na wenye faida kwangu. Lakini nyinyi ndio tena mnanirushia maneno jamani. Ha?
Moza, eka kila kitu wazi ili upate kusaidika. Hivyo unavyoficha ndio unazidi kujitesa wewe mwenyewe. Hayo mateso yanatokana na wewe mwenyewe kuficha hiyo siri. Ila mimi nimepata wazo. Ni bora twende kwa mwenyekiti ukaseme ukweli. Twende kwa mwenyekiti ukaseme ukweli, kwa sababu hilo tatizo lako lishakuwa kesi hapa kijijini. Babu yako yeye anatafutwa na taarifa zake tayari zipo huko kwenye uongozi.
Sanda, wewe huoni kwamba nikienda kwa mwenyekiti nitakuwa nimeanzisha tena tatizo lingine? Kumbuka babu yangu ni mtuhumiwa namba 1. Mimi nitakuwa kama mtuhumiwa namba 2 niweze kumtafuta babu alipo.
Ndiyo, twendeni.
Sawa.
Sawa, tunyanyuke tuondoke. Na unasemaje?
Twendeni.
Hamna tena cha kufanya hapa. Nyanyuka tuondoke.